Siku hii ya leo niko na mmoja kati ya, naweza nikasema ni wajasiriamali wakubwa sana hapa nchini kwetu Tanzania. Alianza na Zurii House of Beauty ambayo ilikuwa ni duka linalouza vitu vyote ambavyo vinahusiana na mambo ya vipodozi, ngozi, uso, nywele, everything ambao unajua kuhusiana na mambo ya urembo na kila kitu ambacho kinahusiana na hivyo. Lakini akapanda akaja kwenye Zurii Beauty Clinic and Spa ambayo ni sehemu ambayo atatuelezea yeye mwenyewe inahusu nini, lakini baadaye akaja kwenye Zurii Beauty Academy, na hiki ndio sababu kubwa ambayo imenifanya mimi nimtafute na niwe naye siku hii ya leo kwenye interview hii ambayo tutaenda kuzungumzia safari yake, lakini vile vile mafanikio yake and hii aggressiveness yake na kukua kwake, ambapo naweza nikasema ni kama inspiration kwa wanawake wengine wengi sana. Anafahamika kwa jina la Justina George Meru. Mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Ah, safi tu.
Karibu sana.
Asante sana, nimefurahi kukupata kwenye interview. You are one of the inspiration women, naweza nikasema hivyo, na tumeona safari yako kuanzia kwenye duka ambalo ndio tulikuwa tunalifahamu, lakini kwa sasa upo na shule ambayo ni shule ambayo inahusiana na mambo ya beauty and everything.
Nashukuru. Asante.
Labda kabla sijaenda kwenye vitu vingine, unaweza ukatuelezea hapo imeanza nini, imekuja nini na imekujaje na why umekuja na idea hii ya kuwa na shule hii ambayo ni ya mambo ya beauty.
Okay. Tulianza na Zurii House of Beauty. Kama unavyojua, we pia ni mmoja wa wateja wetu toka tuko kwenye duka tuliloanza nalo, ambayo tunahusika na kuuza vipodozi vya aina zote, yani vitu vyote vya urembo, nywele, vipodozi, perfumes, anything ambayo kinaendana na urembo. Wakati nafanya hiyo biashara pale mwanzo, nikaa nasema najaribu kuangalia kwa sababu mimi nimeishi Uingereza pia kidogo. Kwa nikaa nafanya comparison ya wale wenye maduka kama ya kwetu ni nini wanachokifanya. Kwa nikaona kwamba maduka mengi ndani yake unakuta kuna kisaluni. Unaona? Nikasema why not? Kwa sababu mwisho wa siku nauza vitu hivyo hivyo vinavyoendana na urembo.
Yeah.
Spa sio nyingi, lakini nyingi zina saluni. Kwa hiyo unakuta mteja akinunua kitu dukani anaingia saluni pale.
Anaingia na saloni.
Nikasema why not? Kwa nikawaza nikasema no, let me, nina nafasi ya kutosha huko nyuma kuliko kuitumia kama store, bora niifanyie kitu kingine, unaona, ambacho kitaingiza pia pesa na pia nitaweza kuwasaidia watu kupata ajira. Which ni lengo mojawapo ya kwangu. So I thought, you know what, I'll help some girls ambao wako kwenye industry labda hawana kazi, watakuja watapata ajira. Then ndo likaja wazo nikafungua saloon hapo hapo, nikasema na spa iwepo kwa sababu kulikuwa na nafasi ya spa. Lakini kabla ya hapo ilibidi niende shule mimi mwenyewe ili nijue ni kitu gani mimi nafanya, sio niajiri tu watu afu mimi sijui ile kazi. Kwa hiyo nikaenda shule nikajifunza, then ndo nikafungua sehemu yangu. Kwa hiyo by the time nimefungua na mimi nilikuwa nimejifunza sana sana upande wa beauty therapy, kwa sababu saluni unajua inataka mazoezi sana, nywele sijui nini. Nilifanya kikozi kidogo, at least nina idea. So idea ilitokea hapo, duka lilikuja likazalisha the Beauty Clinic and Spa ambao ndo umeiona sasa hivi. And then after that nikasema well, nikaona kuna mapungufu kwenye beauty industry hasa nchini kwetu hapa Tanzania, kwamba watu wengi wanafanya, wana saloons, wana spa, lakini watu wengi hawajasomea. Watu wengi wanafanya kazi through experience. Unaona, kwa kujifundisha tu hivi hivi. Vyeti watu wengi hawana. Nchi zilizoendelea vitu kama hivi ni very sensitive, especially unapodeal na ngozi za watu, unapodeal na nywele za watu, yani anything to do with the skin, mtu awe protected. Kwa lazima uende shule ujifunze, ndio unakuta watu kule nje wanafungua hivi vitu. Kwa nikaona well, why not? Na nikaangalia kwamba kuna mabinti wengi wanapenda urembo. Wengi hawapendi kuendelea na shule, to be honest. Unakuta wapo wachache wanaopenda kusoma wanasoma. Wengine wengi unakuta yupo tu anafanya labda makeup, anaingia YouTube au hivyo. Ndio nikapata inspiration kwamba you know what, acha nifungue chuo. Nilikuwa na hili wazo muda mrefu, kuna watu nilikuwa nishaongea nao hapa, lakini nikasema pia bila mimi kujua ninachotaka kukifanya It won't make sense. Siwezi tu kuajiri mtu alafu mimi sijui. Kwa nilisomea pia, ndio tukafungua chuo ambacho kinaendelea sasa hivi, tunapata wanafunzi na mategemeo yetu maybe in the future tutaendelea kupata na wenye salon zao wataleta wafanyakazi wao ili wapate training, wapate na vyeti ambavyo vitawasaidia kwenda kufanya kazi popote duniani, kwa sababu sisi tunatoa pia vyeti vya City and Guilds ambao ni bodi ya mitihani ya Uingereza.
Yeah. Kupata training.
Ukiwa na kile cheti unaweza kufanya kazi popote duniani.
Okay.
Yeah, so
So sio kwamba ni cheti tu ambacho ni cheti, ni cheti cha bodi ya mitihani ya Uingereza.
hapana, kuna vyeti vya cha kwetu wenyewe Zurii, na kuna mitihani ambayo ukipenda unajiandikisha, tunakulipia then unafanya, kwa sababu mwalimu wetu hapa mmoja ni msimamizi wa hiyo mitihani. Kwa kama mimi ninacho cheti cha City and Guilds, nilifanya mitihani yao. Kwa wanafunzi wetu tunawashauri kwamba sawa, utapata cheti cha Zurii Beauty Academy ambacho kitakusaidia kufanya kazi hapa, lakini lazima upate, ni vizuri ukiwa na cheti ambacho kinatambulika duniani kote, ili ukienda kuomba kazi sehemu nyingine yoyote, pamoja na cheti cha Zurii, ukiwa nacho hicho kitakupa credibility zaidi, kwa sababu sisi hatujafikia bado hapo, lakini one day tutafikia, maybe tutapewa rights za kufanya hiyo mitihani hapa kama ilivyo wenzetu Kenya. Wenyewe vyuo vingi wameruhusiwa. Kwa hiyo wanafunzi wanaosoma vile vyuo Kenya wanavipata vile vyeti straight kutoka Kenya kwenyewe. So we are hoping in the future na sisi tutafikia hapo.
Na sifa ili mtu aingie kwenye Zurii Beauty Academy anatakiwa awe na sifa zipi, na mnapokea watu wa namna gani na inakuwaje?
Zurii Beauty Academy iko wazi kwa mtu aliyomaliza kuanzia darasa la 7 tuseme, kwa sababu tungependa mtu awe anajua angalau kuandika na kusoma. Madarasa yako kwa Kiingereza, lakini kwa sababu vitu vingi ni practical, sio tatizo, na tunawasaidia kuwaelewesha kwa mtu asiyojua Kiingereza, tunatafsiri kile kilichoandikwa ili aeleweke. Kwa hiyo mtu yote alioanzia darasa la 7, wafanyakazi mpaka chuo kikuu, kwa sababu tuna evening classes kwa mtu ambaye anataka kufanya like evening classes kama hana muda wa kuja. Kwa hiyo tunachukua kuanzia darasa la 7 mpaka chuo kikuu, mpaka wafanyakazi ambao wana vyeti vyao, wana degree zao, anaweza kuja kufanya hata part time courses, kusomea kitu anachokitaka, kwa sababu urembo kama urembo unaweza ukafanya part time, unaweza ukasomea makeup weekends, hauko kazini, ukafanya ukajiajiri mwenyewe, ukawapamba maharusi, ukapamba bridesmaids, ukapamba marafiki zako, ukaingiza pesa kidogo ya.
Hela. Na okay. Na inakuwaje miula yake, labda inakuwa ni course ya muda gani?
Okay, the certificate na diploma ni zinaenda up to a year. Certificate ni miezi 4, ukitaka diploma mwaka mzima. Kwa hiyo kuna miula inaanza kama sasa hivi kuna muhula utaanza January ambayo itaenda for 4 months for certificate. Kuna mtu kama anataka diploma ataendelea mwaka mzima. And unapata intense training ya kila kitu.
Na okay.
Kuanzia tunaanza na beauty therapy ambao unajifunza facials, jinsi ya kujua ngozi za watu, jinsi ya kumtreat mtu mwenye matatizo fulani ya ngozi, products za kutumia, maana ya vitu unavyovitumia pia, tofauti ya lotion labda na cream, serum inafanya nini, kwa nini una apply serum kwa mtu, kwa nini mtu apake lotion, kwa nini mtu apake cream. Kwa it's very intense, ndio maana ni muda mrefu, sio tu kwamba unakuja unajifunza and then after that ndo tunakufanyia practical, kwa sababu tayari utakuwa ushasoma na kuelewa kwamba hiki ni nini, na unavyomfanyia mtu practical unakuwa unajua kabisa kwamba this is, nimesoma hiki na hiki ndo kinachotakiwa kuwa applied.
Umeelewa kila kitu. Nilikuwa napakwa makeup na one of your people, lakini wakati ananipaka nimeona products ambazo anatumia nyingi ni original na ni products fulani ambazo ni nzuri tofauti na makeup artist wengine.
Yes. Yeah. Yes. Yeah.
Na nikiangalia so many makeup artists huwaga wanatumia cheap products, sielewi labda huwa ni kwa ajili ya kupata faida kutokana na hizi nyingine kuwa expensive. Wewe umejipangaje na why umeamua kwenda hivyo na hizi product ambazo ni nani, inakupa faida kweli?
To be honest, ni naweza nikasema ni ubaili, kwa sababu kichupa cha makeup kwa mfano hicho ulichotumia wewe, hiyo brand, kile ni 100,000 sisi tunakiuza. Unaweza ukatumia kwa wateja hata zaidi ya 40, kwa sababu hutumii foundation nyingi. Kwa hiyo sijui when it comes to originality ya products inakuwaje kwa watu kwamba mtu anaenda Kununua wapi sijui unajua kama mitandao ya kijamii ni mizuri, watu wanatangaza vitu, lakini ukiangalia sometimes kuna vitu unaona kabisa kwamba hakuna uhalisia hapa, but unajua ni biashara ya mtu, you have to respect. I hope one day na sasa hivi watu wengi wameanza kuelewa, yani watu wameanza kuelewa, watu wameanza kujua vitu vizuri ni vipi, vitu original ni vipi, utavipata wapi, kwa sababu tofauti ipo kubwa kusema ukweli, mtu akipaka kitu ambacho sicho na ambacho ndicho.
Yeah, ni kweli.
Yeah, na kama nilivyokuambia hutumii product nyingi unless kama unataka kusiliba watu, yani ile, lakini siku hizi pia watu wanapenda makeup minimal, aonekane tu kapendeza, lakini sio shouting. Kwa unakuta unatumia kile kichupa kwa muda mrefu.
Okay.
Yeah, hakuna hasara to be honest. Yeah.
Na let's say mimi nina matatizo ya ngozi yangu, yani ni kitu ambacho hapa mnafanya kwamba nikija mnanishauri au nakuja tu nachukua product ambayo yoyote ambayo nimetoka nayo huko ninapotoka?
Yes. Okay.
Yani kuna huduma ambayo naweza nikapata ushauri kwamba I need moja, mbili, tatu, ngozi yangu iko hivi na hivi?
Yeah, hilo swali zuri sana Zamaradi. Huku spa tunafanya consultation. Ukija spa tunafanya consultation ya ngozi, then you go for facial, unapewa special products according to tatizo ambalo ulilonalo, au hata kama huna tatizo, kuna products ambazo ni professional utapewa. Tofauti ya dukani, kusema ukweli, dukani product ni nyingi sana. Tunajitahidi kuambia wateja product zinafanya kitu gani kutokana na kilichoandikwa kwenye ile product, kutokana na feedback tunazopata kutoka kwa wateja wengine wanazozitumia, na sisi wenyewe kuna product tunazitumia. Tunafanya. Mara nyingi mimi napenda kwenda Google kuangalia reviews kwa watu, kwa sababu wazungu unajua wakitumia kitu lazima wakaandike pale, hiki nilitumia kikanifanya hivi. Kwao inasaidia pia unapomshauri mtu, kwa sababu huwezi kusema unatumia product za duka zima au unazijua zote, sababu kila kampuni inatengeneza vitu vyake. Ukija spa kuna vitu vichache ambavyo tunavijua specific, yani ile on the professional side. Dukani, to be honest, I'm sorry, lakini unakuta mtu anakuambia tuletee mtaalamu wa ngozi. Naogopa kumleta dukani kwa sababu najua ataibia wateja, which is not right. Ndio maana mteja tunamshauri chukua product na wewe soma kilichoandikwa, jiridhishe, tumia. It's a try and error sometimes. Kuna vingine mi naweza kupaka, wewe kisikupende, wewe kikakupenda, mimi kisinipende. Na ngozi yetu ni aina hii moja, rangi zetu ni moja, lakini there's something labda mule ambacho wewe huendani nacho.
Moja.
Kwa hiyo it's a bit tricky, lakini we try. We really try.
Ila kwenye spa unapata
Kwenye spa unapata, dukani as dukani we try. Tunawaelezea wateja kile kilichoandikwa pale. Product ikisema inatoa sijui chunusi, inafanya nini, unamwelezea kwamba hii inafanya hivi na hivi na hivi. Na pia kuna baadhi ya wateja wetu wawili watatu wameshatumia, feedback wametuletea ni very positive. Sometimes inabidi uwe mvumilivu kwamba okay, this is maybe the way it's working for me. Unaenda unakuta in 2 weeks kitu kimekaa sawa, unaanza sasa kukaa sawa, ngozi yako inaanza kupendeza simply because impurities zilizokuwemo ndani zinatoka.
Okay.
Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo tunajaribu kuwashauri wateja.
Okay.
Mteja akija na makovu, inategemea kovu lako ni la muda gani. Huwezi ukawa na kovu miaka 10 ukaja tuna product ya kuondoa kovu, nikakwambia chukua katumie, itatoa kovu. Lile kovu limeshakuwa sugu, so it will take a long time pia kuisha. Sometimes pia inategemea na ngozi, wengine wanabati inaisha, lakini uvumilivu, hicho kitu ni changamoto kubwa sana.
Inatoka. Na okay.
Lakini tunajitahidi kuwaelezea wateja, tunajitahidi kadri ya uwezo wetu kuwaelezea.
Kwa watu ambao labda wanatamani kujiunga kwenye Zurii Beauty Academy ambao ni chuo chenu cha kufundisha mambo ya urembo na nini, alafu let's say wako mikoani, cause anaweza akatokea tu mtu yuko Morogoro, yuko Arusha, yuko Mbeya, lakini akatamani hiki ambacho nyinyi mnakifanya.
Yeah. Ndio.
Hao watu mnawa accommodate vipi au mnawasaidia vipi kama kuna huduma hiyo, au mnapokea tu watu wa Dar peke yake?
No. Tunapokea watu kutoka mpaka mikoani, hata nchi mbalimbali. Tulikuwa na mwanafunzi kutoka Zambia, amekuja, amesoma, ameondoka zake. Tumepata wanafunzi kutoka Kenya, wamesoma, wamemaliza. What we do, tunawatafutia hostels. Kuna hostel nyingi sana hapa Mjini tuna hostel ambazo tumeongea nazo ambazo ni salama kwa wanafunzi wetu.
Na okay.
Kwa wakija wakileta application zao tunawaambia kabisa kuna hostels zipo ambazo ziko karibu na chuo pia ili wasiingie gharama kubwa.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo tunapokea wanafunzi kutoka kila sehemu, hatuna ubaguzi wowote.
Na kuna ambao tayari wamesha graduate.
Yeah. Our first graduation itakuwa tarehe 14 January.
Ah, okay.
Yeah, na tunakukaribisha pia uje uone nini tumeachieve so far. So that will be our first graduation. Yeah. Wapo waliomaliza ndo wanasubiri graduation.
Na okay, ambao walikuwa wanachukua course ya muda gani?
Yeah. Full course, kuna waliochukua beauty therapy the full course, na kuna waliofanya makeup peke yake, kuna waliofanya nails peke yake, kuna waliofanya eyebrows peke yake, kuna mwanafunzi anajifunza only hairdressing, ndo naye anakaribia kumaliza kwa naye ata graduate. Kwa hiyo tuna accommodate hizo course. Kama unapenda kusoma kitu kimoja tu, tunazo.
It's fine.
Yeah, unaweza kuja kujifunza kucha peke yake ukaenda zako.
Na okay.
Yeah.
Kwa ambaye hafahamu gharama, let's say ya full course.
Chuo chetu full course tuna full course hiyo certificate ya miezi 4 ni 2,580,000. Hizi kozi zingine zingine zote zina bei zake, 80 kichwani hazipo but kuanzia okay, inaanzia hiyo milioni 2 and then kuna ya milioni 2 like the hairdressing course, kwa sababu ni 16 weeks, it's intense, unajifunza rangi, unajifunza proper hairdressing, na products zetu tunazotumia pia ni professional products, like very professional products, only professionals wanaweza kuzinunua. Kwa hiyo tunakufundishia ili ukitoka hapo tunaamini na unaenda kufanya professional work, utanunua na kutumia zile product. Kwa hiyo gharama zina accommodate the whole thing.
Okay.
Ehe. And then kuna makeup peke yake, kuna 500,000 just the makeup. Ukitaka kujifunza na malemba na nini unaongeza 100,000, inakuwa 600,000. Alafu nails pia ipo, nadhani ni 1,500,000 ambao unajifunza kubandika, kushape, nail art, kila kitu unafundishwa in it. Kwa hiyo gharama zetu ni nafuu kutokana na kitu tunachokupatia. Yeah, na yeah.
Sawa sawa. Na nikiangalia ngozi yako, you have this beautiful skin. Ni matokeo ya product zako au hiki ambacho unakifanya au that's how you are?
Thank you. Siwezi kusema okay, this is how I am, lakini mimi kama mimi binafsi, kwa wanaonifahamu, nimejaribu kutumia product nyingi. Why lie? Nishajichubua, nishapakaga cream, nishapata sugu. All is a learning process. Kwa hiyo nilikuwa napaka ili nione what happens. Na kuna kipindi nilikuwa mweupe, eh? And it's all trying, najaribu. Nilikuwa najaribu, to be honest, na kwa sababu nilikuwa nataka kuona unapata nini, ina tofauti gani. Watu watakushangaa, wengine watakusifia, lakini unakuta ndo labda una sugu huku, yani sasa uko za hapa. And that was back then kabla sijaanza biashara. Lakini sasa unakuta hizi products sasa hivi za kuchubua duniani kote kama wanazipiga marufuku kwa sababu ya vile vitu viambatanisha sumu nadhani vinaitwa, vinavyowekwa mule ndani.
Marufuku, yeah.
Kuna hydroquinone na kuna mercury ambayo ni very dangerous for the skin, inasababisha mpaka cancer. So mimi kutokana na experience yangu nikaja kuona kwamba hata na sisi tusiweke hizo product kwa sababu serikali yenyewe pia imekataza.
Okay.
Na pia watu wengi sasa hivi product zinazotengenezwa unakuta hawaweki zile ingredients, labda kama wanazificha mtu hujui, lakini nyingi wameshaziondoa. Wanajaribu better ways kufanya mtu uglow, upendeze, uwe na nuru, usifubae, uwe moistured, uvutie, ngozi yako iwe nzuri, healthy, usije kupata madhara yoyote. Na sisi kama Zurii tuna encourage hicho kitu. Tunapenda watu wapendeze katika ngozi zao wenyewe, katika rangi zao. Hata kama utang'aa, isiwe ile kama zamani watu walivyokuwa wakijichubua. Una glow lakini naturally.
Okay.
Kwa ndo tunacho encourage sasa hivi. Ndio maana unakuta wateja wetu wengi tunapenda ku encourage awe na rangi moja kote, upendeze. Yani uwe sio unapita sehemu kila mtu huyu jamani alikuwa hivi hivi. No, glowing is the in thing. We want you to just glow, uwe na nuru, upendeze. Yani ukipita mtu anakuona, wow, umepaka nini?
Unavyoniona mimi. You also have very beautiful skin. Kwa sababu unatumia tu vitu vya kufanya ngozi yako iwe moistured, uglow. So ndio hivyo.
Uliwezaje kumanage kutoa sugu? Natamani kujua one of the product ambao ulitumia, kwa sababu mtu akikuangalia hivi it's very hard kumwambia kwamba ulikuwa na sugu. Mimi mwenyewe najikuta siamini kama
Ya, nishakuwa nazo. Yaani na picha zangu za zamani nataka kuposti naona hii hapana. Hata nikiedit naona ndo zinaonekana. No, niliacha tu. Sasa okay, hiyo pia ni good question kwa sababu ni ngozi na ngozi. Mi naona ngozi yangu inarudi vizuri. Sikufanya chochote ingawa tuna products sasa hivi za kusaidia kuondoa sugu.
Kama ipi?
Kuna product ya Makari inaitwa clarifying cream. Unapaka inasaidia. So sasa inakurudisha pia, yani inaondoa sugu lakini rangi pia inakuwa even. Kwa hiyo unapaka zile sehemu ambazo ni sugu. Kuna lotions pia ambazo zipo ambazo zinasaidia zile sehemu ambazo zina sugu kublend. Kwa hiyo unakuwa toned kote inakuwa rangi moja. Kwa hiyo zipo dukani, nitakuonyesha. Zipo, mtu akihitaji atakuja hapa tutamsaidia, lakini sio kali, sio cream kwamba hapana, ni cream ambazo zitaondoa sugu, utabakia kuwa na ngozi yako nzuri ambayo inaendana kote kama hivi unavyoniona yani.
Sio zile ambazo zinachubua, zina ngozi yako.
So mimi ilirudi, yani ngozi ilirudi nilivyoacha kutumia hivyo vitu, ngozi yangu ilirudi tu yenyewe kutokana na product ninazotumia ambazo ni salama na hazina hivyo viambatanishi sumu.
Na okay.
And mostly natumia sana oils kama argan oil.
Na okay.
It's good, ambayo ipo dukani pia, ambayo ni nzuri, inasaidia ngozi yako kuwa moistured, hydrated, inasaidia ngozi pia isisinyae.
Ambayo mnayo pia? Na unapaka mpaka usoni?
Napaka mpaka usoni. Yani waga naitumia as my daily oil. Nikipaka lotion yangu, nikipaka cream yangu, naweka na argan oil.
Ndani ya lotion.
Yes.
Okay.
Na yenyewe pia naipaka yenyewe tu kama usiku mostly naitumia, badala ya serum napenda kutumia argan oil. Inafanya ngozi yako inakuwa nzuri na yenye rangi moja.
Na kwa mtu ambaye anasoma hapa, hivyo ni vitu ambavyo pia mnawafundisha au hiyo inakuwa ina
Yes, tunawaonyesha product tofauti tofauti ambazo pia ziko dukani, ambazo sisi through experience tunajua kabisa hii ni nzuri, hata kama sio professional but it's a good product and safe kwa mteja kutumia au kwa client wako akija kupatiwa huduma.
Nini ambacho unacho cha kuambia? Kwa sababu leo tuko na Justina. Of course mimi niko inspired sana na yeye kwa sababu ameanza na duka tu, lakini duka ikaja ikazaa spa ambao ni clinic pia, hapa hapa unaweza ukapata huduma, lakini from there akaenda mpaka akafungua Beauty Academy ambayo watu wengine wanajifunza. Lakini nikiangalia naona kuna wafanyakazi wengi, hivyo amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao ameweza kutoa ajira kwa watu wengi vile vile, lakini kuna vitu vingi vikubwa ambavyo anavifanya kwenye upande huu wa urembo na mambo ya kujiweka sawa, na hata wanaume, si ndio?
Wote wanaume, hata shule tuna train wanaume.
Sio kwamba ni wanawake na
Kwa kama kuna vijana wanapenda mambo ya makeup, wapo wanaofanya kucha.
Naona hata kucha kuna wavulana wengi wana
Yes, tuna train, tumeshakuwa na wanafunzi mmoja tayari so far. Wengine labda wanaogopa, wanaona aibu. Napenda kuwakaribisha tu waje, tutawatrain.
Na okay.
Wanaweza wakafanya hata peke yao, wakitaka kuwa mixed in the class, tunatoa hiyo opportunity kwa wanaume na wanawake. Siku mention mapema, lakini tuna train wanaume na wanawake.
Nini ambacho unawaambia watu ambao wanatamani kuja kujiunga na Zurii Beauty Academy cha mwisho, lakini vile vile nitataka kujua kitu gani ambacho hatukijui, watu wengi huwa tunakosea kwenye matunzo ya ngozi yetu.
Nawakaribisha Zurii Beauty Academy waje wajifunze the right way, njia sahihi ya kufanya vitu katika hii tasnia yetu ya urembo. Wote tunajua kuna njia nyingi za kufanya vitu, lakini ndio maana kuna shule. Ndio maana mtu anaenda shule. Unakuta hata kama unajua, unapenda uende shule kwa sababu kuna njia unaweza ukawa unaijua wewe, akakufundisha mwalimu, ukajikuta kwamba okay, naijua lakini hii ya mwalimu ni better. Kwa hiyo tunawakaribisha waje waone tofauti ya chuo chetu, wapate elimu iliyo bora, wapate vyeti vilivyo bora, wapate ajira zilizo bora pamoja na malipo yaliyo bora. Kwa sababu ukisoma, ukidemand kulipwa pesa fulani, mtu hawezi kukukatalia kwa sababu unastahili kile kitu kutokana na kwamba umesoma na umetoka katika chuo bora. Kwa hiyo tunawakaribisha. Namba yetu ya simu ni 0746 666 636, 0746 0746666636.
Itapita. Na okay.
Kama mtu anataka any information kuhusu chuo chetu. Pia tunapatikana Dar Free Market, first floor, ndani ya duka la Zuri. Kuna reception yetu hapo ambapo utapewa maelezo zaidi kuhusu chuo na kozi tunazozitoa.
Na okay. Huyu alikuwa ni Justina George Meru ambaye naweza nikasema ndio mkurugenzi wa Zuri, ambayo kuna maduka, kuna spa na clinic, lakini vile vile kuna beauty academy. Yeye ameongelea kuhusiana na kuajiriwa. Mimi nataka tu nikwambie kitu kimoja kwa sasa, uwe mwanafunzi wa chuo, uwe ni mtu binafsi, uwe ni mdada tu huko nyumbani, mkaka huko nyumbani, hausomi kwa sababu tu ya kuajiriwa, lakini hii ni fursa nzuri hata ya wewe mwenyewe kujiajiri na kuweza kufungua ofisi yako ukafanya vitu vikubwa, na huenda hata kesho na wewe ukawa Zuri mwingine, who knows.
Kuja. Yep.
So this is a very very good place kiukweli. Nimeangalia products zao kama ambavyo umeweza kuona, tumeangalia madarasa yao jinsi ambavyo umeweza kuyaona, wanafanya kazi katika professionalism ya hali ya juu, wana walimu ambao wanaeleweka kwenye pande zote zote zote. Lakini hata kwa wewe ambao unapenda kujitreat, hii inaweza ikawa ni sehemu nzuri kwako. They have a very good clinic and spa ambao unaweza ukaja ukapata huduma zote. Naona hadi massage,
Yes, tunafanya massage.
kuna huduma ya massage, kuna mambo ya manicure, pedicure, everything about mwili na kila kitu
Tena tunafanya, kuna huduma ya kubandika kope but very professional.
ambayo inakuwaje?
Hiyo yani ni mtu amesomea kabisa, tuna vyeti. Unabandikwa kope moja moja. That is a big thing na tunatoa kozi hiyo.
Okay.
Sasa hivi duniani it's very big na ina hela kubwa sana. Kwa hiyo njoo waje wajifunze. It's really good. Hiyo ya lashes ni nzuri kwa sababu you charge kuanzia 150,000 kwenda juu. Imagine kama unajua unajiajiri mwenyewe, hata wewe ni mfanyakazi wa ofisini, unaweza ukawafanyia wenzako ofisini.
Kabisa.
It takes time lakini ni nzuri na inalipa.
Sawa sawa, fursa ziko nyingi, lakini kwa baada ya kuongea na Zuri tutaenda kumsikiliza mwalimu, ndio Head of Schools wa Zurii Beauty Academy, ambaye yeye pia atatuelezea kidogo kuhusiana na experience yake, lakini kuhusiana na Zurii Beauty Academy.
Yeah, head of school. Okay, and yeah, napenda kuwakaribisha Zuri. There's only one Zuri jamani, hakuna Zurii House of Beauty nyingine. Ipo moja tu Tanzania nzima, Afrika nzima, kote kuna Zurii House of Beauty moja tu. Iko Dar Free Market Mall, Dar es Salaam, Ali Hassan Mwinyi Road. Hapa tunauza genuine products, genuine, only genuine products. Genuine manake original. Yani original, na tunazisource kutoka kwa either wholesalers ambao wanazitoa wenyewe viwandani kwa wanaovitengeneza, manufacturers, au kwa wahusika wenyewe wenye products zao. Kwa hiyo unapokuja hapa kununua kitu, jua uko salama.
Na okay.
Any problem ambayo iko kutokana labda na product au nini, we can help sort it out, kwa sababu tunajua exactly wapi tumevitoa. Hatutoi vitu uchochoroni wala sehemu yoyote ile. And another thing, nasisitiza tena guys, there's only one Zuri Zamaradi.
Na Zuri imetokea wapi? Jina la Zuri, what does it mean?
Zuri, it means Zuri as in zuri ni kitu kizuri. Lakini tu niliweka madoido hapo mbele with the double I. And mimi I believe it's a word which is very positive. Inabeba maana nzima ya tunachokifanya.
Kitu unachokifanya.
Yes, uzuri wa kitu ninachokifanya, watu tuliopo hapa pia ni wazuri, customers wetu. Yani inabeba maana ya the whole thing. Kama unaelewa maana ya Zuri, that is it. And also nililipenda, nilikuwa nabishana na rafiki yangu mmoja kuhusu jina la mtoto, kwamba nikizaa mtoto nitamuita Zuri, naye akasema akizaa ataita. So she had a baby before me, akamuita mwanae Zuri. Nikamwambia ehe, mi nitakukomesha somewhere else, I'll just use it somewhere else. So when I had the business up, I told her, bwana, mi naenda kuita Zuri biashara yangu because of the meaning itself. Yeah.
And what's your uniqueness? Cha kumalizia, kitu ambacho nikija Zuri kwenye chuo, kwenye spa, kwenye duka ni unique, tofauti na sehemu nyingine zote ambazo labda mnafanya kitu cha namna moja.
We are unique in every way, kuanzia our customer service, products zetu, huduma tunazotoa. Yani siwezi kupick one because we are unique in every way, kama wewe mwenyewe ulivyoona. Yeah, that is our unique.
Kwenye customer service ni tatizo sana, especially hapa Tanzania.
Yeah. Yes. Ndio.
Unapoingia kwenye duka sometimes unaweza ukawa Ukawa disappointed tu, kitu ambacho hapa sijakiona, naomba nikiri, na hata kwenye hizi huduma zenu nyingine, hiyo course au hiyo kitu cha customer service mnakitoa kwa wanafunzi wenu ambao wanakuja kwa ajili ya kujifunza kwenye mambo mengine?
Ndio. Asante. Yes. Asante sana kwa kuliongelea. Customer service imo is part of the package. Ukichukua the full course ipo, na pia tuna course ya saloon management ambao tuna train saloons kuhusu how to manage the saloon. Inclusive of that kuna hii course ya customer service. Mimi mwenyewe binafsi nilipata changamoto sana kuhusu customer service, let me not lie, tulipoanza, because ni tatizo kubwa sana.
Wow.
Watu wengi hawajui maana na thamani ya wateja.
Ya mteja.
Kwa hiyo nimefanya training nyingi sana kwa staff wangu mpaka leo hii unaona hivi ni training zimepita za kutosha. Nimewalipa watu ambao they were good in that, mpaka na sisi wenyewe sasa tuna chuo ambacho tunafundisha hivi. Ndio maana sasa hivi tuko vizuri sana kwenye hiyo idara, na ndio ninasema we are very unique kwa sababu sidhani kasoro zipo za kibinadamu ndogo ndogo, lakini kwenye perfection tunajitahidi kuwa the most perfect that we can be.
Nimependa kitu kimoja ambacho mwanzo sikujua kama kipo kuhusiana na saloons management.
Yeah.
I think it's a new course and it's a new thing cause kuna watu wengi ambao wanafungua biashara lakini without knowing how to manage them.
Yes, ipo, ipo. Ndio.
So mimi naona pia sio sehemu ya elimu, ni fursa pia kwa watu wengi, sio tu mtu ambaye hana saluni, hana ujuzi, hana nini. Hata kama una ujuzi, hata kama una saluni tayari huko mjini, ya Zuri ni kwa ajili yako pia, kwamba una uwezo wa kuja hapa na ukajifunza kuhusiana na jinsi gani una uwezo wa kumanage saluni yako, wapi unakosea, wapi unaweza ukapatia, nini ufanye, nini ili uweze kuendelea.
Yes.
So ni kama watu ambao wameamua kutokuwa selfish, pamoja na kwamba wanafanya kitu cha namna hiyo, lakini wameamua kutoa ujuzi wao, kutoa vile ambavyo wanavijua kwa ajili ya watu wengine, ili wote kwa pamoja tuweze kuendelea. Zurii House of Beauty unaweza ukajiunga kwa ajili ya January, na tayari milango yao iko wazi kupokea watu kwa ajili ya mihula mingine. Twende break kumwangalia mtu mwingine, kisha tutarudi.
Yeah, mi naitwa Justina, mmiliki wa Zurii House of Beauty. Karibuni. Huyu ni mrembo wetu anaitwa Amina. Ukija Zuri utamkuta. Tuna perfume za kila aina, zote ni original, zote ni genuine na bei zetu ni nzuri sana. Tuna makeup pia original. Na joto hili you need some deodorant, eh? Tunajua ni marufuku kunuka jasho, so you get some goods. Lakini kumbuka kuoga kwanza pia. Kwa tunaoga then tuna apply vitu vizuri, some deodorant. Hizi ni body splash, una splash and then unavaa nguo yako, unapulizia na perfume yako after that. Huyu hapa ni mrembo wetu anaitwa Zai. Leo ndo anatuhudumia hapa reception. Ukija kulipa utamkuta, lakini pia ni mtaalamu wa ngozi, nywele na makeup. Kama unavyoniona, yeye ndo amenisababisha makeup hii. Hili ndo duka letu na product zote tunazoziuza utazikuta katika shelf hizi hapa na hizi hapa. Tuna bidhaa za watoto kama unavyoona, za nywele na ngozi, na tutakushauri na kukusaidia nini utumie kwa mtoto wako. Tuna pampers za watoto, tuna product mbalimbali kutokana na matatizo ya ngozi ya mtoto, kama ana eczema, very dry skin, tuna product hizi hapa ambazo zitaweza kumsaidia. Tuna mafuta ya nazi pia ambayo ni mazuri na organic kabisa kwa ajili yako na mtoto wako. Tuna product za kusaidia kupambana na uzee ambazo ni collagen, zinasaidia ngozi kukaza, zinasaidia ngozi kuwa na muonekano wa ujana, they say, wanasema youthful. So ziko nyingi, hizi ni baadhi. Hizi product ni kwa ajili ya kupambana na uzee. Collagen ni kitu ambacho kiko kwenye ngozi ambacho ndo kinasaidia ngozi kuwa ilivyo kwenye kuzeeka na kuwa na muonekano wa ujana. Luckily sisi watu weusi hatuzeeki sana kama watu wengine. Ngozi zetu zinakuwa ziko tofauti kwenye wakati wa kuzeeka. Ndio maana unakuta mzazi au wazazi wetu ana miaka mingi lakini hana wrinkles au nini. Lakini sisi vijana kadri tunavyoenda, nadhani ni weather, climate change or something inafanya ngozi zetu zibadilike, pamoja na vitu tunavyokula, product tunazotumia zinafanya tubadilike. Kwa hapa kuna products ambazo ni nzuri ambazo zinaweza kukusaidia. Hii ni mask unatumia ukishanawa uso, unaiweka hii mask yako, and then kuna moisturizer unapaka after that. Inasaidia ngozi ukiitumia after some time, kama ngozi yako imeanza kulegea. Ngozi mara nyingi inalegea ukianza kufikisha miaka maybe 45 kwenda juu. Kwa watu wengi ndio wanaanza kutumia hizi product. Inasaidia kuikaza ngozi, yani ngozi inarudi, collagen inaongezeka. Kwa ile collagen ndio inasaidia elasticity, mvuto wa ngozi unakuwepo. Hii hapa ni supplement, ni ya kunywa. Tuna wateja wengi sana wanatumia hii product, mama zetu especially, and it really works. Yani hii ukiitumia, I can guarantee you in 2 weeks unaona matokeo. Hapa tuna products za kusaidia stretch marks, michirizi. Michirizi ni tatizo kubwa sana kwa wanawake wengi. Wanaume wana michirizi pia, lakini wanaume unajua naonaga hawana big deal sana na mambo ngozi zao. Wanawake sisi ndo tuko very sensitive na ngozi zetu. Kwa hiyo tuna product ambazo zinasaidia michirizi. Michirizi inatokana na ngozi kutanuka. Ngozi ikitanuka sana inapasuka. Kwa hiyo unakuta mtu anapata zile stretch marks. Wakati wa ujauzito sana sana wamama wengi wanapata sana michirizi kwa sababu tumbo linatanuka, kwa hiyo inaachia ile mistari. Personally, I always tell women embrace your stretch marks kwa sababu inaonyesha umeleta kitu duniani. Yaani zile stretch marks ni alama kwamba kuna kitu amazing kilikuwa ndani yako. Kwa hiyo usipigane sana kuziondoa kama haziondoki, kwa sababu anayekupenda atazithamini zile stretch marks. Lakini kama hutaki zitokee, unaziwahi mapema na products kama hizi. Kuna Regen, kuna Bio Oil, unaanza kupakaa mapema wakati mimba yako bado ni ndogo, ili kusaidia ngozi inapotanuka tayari kunakuwa na mafuta ambayo yanapakwa ambayo yanasaidia. Haya mafuta yamethibitishwa na ni bora kwa mama mjamzito pamoja na mtoto aliyoko tumboni. Kwa hiyo hayana madhara yoyote, ni specially made. Pia yanasaidia kuondoa marks, scars ni makovu, yes, scars, kusaidia ngozi pia kukaza kama ngozi imeanza kuzeeka. Hizi product zote zinafanya kazi hiyo, lakini they are very good for stretch marks. Hii ni spray yake, kama mvivu wa kupaka unachukua tu una spray tumboni au huku mikononi, then it works. Lakini pia stretch marks kama ukikaa nazo muda mrefu ukaja hapa tukakupa product, ni ngumu kuondoka. That's why nashauri kama zimeanza au unahisi utapata stretch marks, anza kupaka vitu vya kusaidia kuprotect ngozi yako, stretch marks zisitokee. Tuna products kama hii, kwa mfano Final White inasaidia kuondoa weusi ambao unatokana na kujichubua au kuungua na jua. Ngozi inabakia kuwa nzuri na inarudi katika hali yake nzuri. Tuna products za watu wenye chunusi, wenye chunusi sugu, wenye ngozi zenye mafuta sana, ambao ukipaka chochote ngozi inakuwa ina mafuta, au blackheads. Blackheads ni kuna vidude vinakuwaga vyeusi hivi kwenye ngozi, ukibonyeza hivi inatoka kama kirefu au kitu cheupe au kinaanza na kitu cheusi kwa ndani. Kuna vitu kama hivi hapa Neutrogena ina product ambazo zinasaidia kuondoa na kufanya ngozi yako iwe nice and smooth. Kwa hiyo ukija tutakushauri exactly nini cha kutumia ili kuwa na ngozi nzuri yenye kuvutia na ambayo itakupendeza wewe mwenyewe na watu wengine wakikuona wanafurahia ngozi yako. Kingine cha muhimu ni products za kujikinga na jua, sun protection creams. Okay. Jua linaharibu sana ngozi. Katika kitu ambacho kinaharibu ngozi za watu wengi ni jua. Ndio maana unaona wazungu wanakimbilia sana kununua sun protection. Sisi ni weusi, hatuoni ile athari, lakini ngozi zote zinaharibika na jua. So tuna products ambazo zinasaidia Kuprotect ngozi yako isiharibike na jua. Unaipaka baada ya kupaka vitu vyako vyote na kabla ya makeup unatumia hizi sun protection. Zina namba ambazo hizi namba zinamaanisha nguvu yake. Kwa watu weusi kama sisi, rangi za kawaida, unashauriwa kutumia 15 mpaka 20. Unavyozidi kuwa mweupe lazima utumie kitu chenye sun protection ambayo iko juu zaidi ili kuilinda ngozi yako, kwa sababu jua linakuwa linakuchoma zaidi, rahisi ngozi yako kuathirika. Ile melanin melanin ni kitu kinachofanya ngozi iwe na rangi. Sisi tunakuwa nayo zaidi kuliko watu weupe. Ndio maana mzungu akikaa kwenye jua kidogo anakuwa mwekundu, wewe unakuwa bado, ingawa unakuwa uko mwekundu kwa ndani huoni. Kwa lazima uikinge ngozi yako isiharibike. Na wanakuambia damage ya ngozi ya jua ni permanent, waga haiwezi kutibika. Kwa ni muhimu kutumia hizi product. Ziko aina nyingi, zingine ziko sold out kwa sababu sasa hivi ni msimu wa jua kali, kwa tuna wateja wengi sana wanazinunua. Tuna mafuta ya nazi kama unavyoona in different shapes and sizes, ambayo ni mazuri sana kwa mwili, kwa ngozi. Watu wengi mnajua faida ya mafuta ya nazi. Hayana mambo mengi, ngozi yako inakuwa tu nzuri, moisture, nywele zako zinakuwa na moisture, zinarefuka. Ni mafuta tu mazuri ya nazi kama mnavyojua mafuta ya nazi. Lakini pia siku hizi wanatengeneza, hawayapiki mengi, watu wanayapenda hawayapiki, yanakuwa yanakamuliwa yakiwa nazi ikiwa haijapikwa, yanaitwa virgin oil, ambao wanasema it's very very good and very, hata kiafya ni nzuri sana kuliko nazi inayopikwa. Tuna product za kusaidia ku scrub miguu pia. Saa zingine unajua sisi especially wanawake tunavaga sandals, miguu inachafuka na vitu kama hivyo, huna muda wa kwenda spa kusuguliwa miguu au kufanywa nini. Tuna products ambazo unaweza ukajifanyia mwenyewe huduma nyumbani, zipo zinapatikana. Tuna product za kulainisha mikono, hand lotion. Ukitoka kunawa saa zingine mikono inakuwa imepauka sana. It's good to have your hands nice and moistured. Inasaidia pia mikono inakuwa soft. Kwa hiyo tuna hand lotions nzuri kabisa. Tunafanya wax spa kama nilivyosema, lakini tuna product za spa, za kuwax. Kama we mwenyewe mtu unataka kujifanyia waxing, zipo product unaweza ukanunua ukaenda ukafanya nyumbani. Tunatoa short course ya kufundisha how to wax. Kwa kama hufahamu, unaweza ukaja tukakupa training kidogo ya masaa machache tu, unalipa hela kidogo, tunakusaidia kukutrain. Tunauza na zile wax pots ambazo unawekea wax yako. Wengine hawapendi wax, kwa hiyo tuna cream za kushave ambazo ni kama hii hapa. Oops. Unatumia tu, unapakaa sehemu ambayo unataka kushave kwenye nywele, unakaa nao dakika chache, unatumia hiki hapa kukwangulia zile nywele zote zinakuwa zinatoka. Hakuna maumivu ya aina yoyote and it's safe. Tatizo lake tu ni kwamba nywele haitoki kwenye kimzizi kama wax. Wax ukinyolea inatoa nywele kuanzia kwenye mzizi na inachukua muda mrefu nywele kurudi. Hizi hazitoi nywele kwenye mzizi, so unaweza kukuta umekaa couple of days nywele inarudi. But if you're scared na waxing, use this, it's good. Haya, wengine tunachubuka humu kwenye mapaja kugusana ukitembea. Kuna products kama hizi chafing cream. You can use powder ukapaka, itasaidia msuguano ule. This is a chafing cream. Chafing ndo ule msuguano unaitwa chafing. Kwa hiyo unapakaa humu katikati ya mapaja ili kusaidia msuguano usiwepo. Ule msuguano pia waga unasababisha weusi. So if you use things like this, ina protect ngozi yako kutokuchubuka na kutokuwa nyeusi. This is my magic oil, argan oil. This is really good. Mafuta haya, yani mi nashauri kila mtu awe nayo tu kwenye table yako. Ni mazuri kwa ngozi, mazuri kwa nywele. Yani ni amazing. It helps your skin. Ngozi inakuwa very healthy. This is what I use. Yani ni siri yangu kubwa. Nachanganya kwenye lotion zangu zote, cream zangu na yenyewe napaka yenyewe kama ilivyo.
So unapata very good skin, yanasaidia kupunguza stretch marks au kuziondoa kabisa kama mpya mpya au ndo zinaanza kutokezea. Yanasaidia ngozi kutokuzeeka, yanasaidia kukaza ngozi, yanasaidia ngozi inakuwa ina moisture, yanasaidia kuipa ngozi unyevu, ndio moisture hiyo. Yani basically argan oil is amazing, but make sure unapata the real argan oil kwa sababu siku hizi zipo zinatengenezwa na chakachua, wanachanganya na vitu vingine. Hapa dukani huwa tunazo brand mbalimbali, lakini zina sell out very fast kwa sababu watu wengi wameanza kuijua na kuitumia. Kwa sasa hivi tumebakiwa na brand hii, lakini waga zipo brand nyingi tu na ni nzuri sana. Zote ni pure argan oil. Make sure unanunua 100% argan oil, isichanganywe na kitu chochote. So that means utafute duka ambalo linaaminika kama Zuri, upate kitu chako ambacho ni genuine original. Kama tuna products ambazo unakuta wanawake wengi, mtu anakwambia, "Oh, mimi nataka kitu cha kunifanya ning'ae." Sisi hatuuzi products zinazochubua, tunauza product ambazo zinakupa glow. Kuna products nyingi sana, lakini inategemea kila mtu na ngozi yake. Kwa hiyo ukija hapa dukani tutakushauri kutokana na ngozi yako na hitaji lako. Utakuwa na ngozi nzuri, amazing, kote rangi moja, and ngozi yako pia itakuwa salama. Wanawake wengi tunahangaika na sugu. Unakuta ukipaka cream hata kama sio kali sana, just because inakutoa kidogo kwenye rangi yako ulioizoea, huku kunabakia kidogo kama hakueleweki. Kuna wengine tu wana sugu natural, kwa hiyo utahangaika wewe kutoa lakini hazitoki. Lakini wengi ni kutokana na kitu labda anachokipaka au chochote. Tunazo products mbalimbali, lakini kwa sasa hivi tuna hii product kutoka Makari, inaitwa Makari Clarifying Cream. Clarifying ni kurekebisha, I think in Kiswahili, right? Kurekebisha. So this is special cream inayosaidia kuondoa hiyo hali, hizo sugu na weusi ambao unatokana either we mwenyewe uko hivyo au weusi unaotokana na makrimu. Kwa hii unaona imeandikwa hand, foot and elbow, which means mikononi humu, kwenye magoti, kwenye elbow na kwenye miguu. Unachukua hii unapaka. Inaweza isiishe pale pale, lakini you might some, wengine wana bahati kama sugu sio sugu sana inaisha haraka, wengine ngozi zao nzuri, product inakubali mara moja, but this thing really works. Tuna products za wanaume pia. Ndevu sasa hivi is a big thing. Wanaume wengi wanapenda ndevu, yani it's a trend. Kwa hiyo unakuta wengi, tuna wateja wengi sana wanaokuja wananunua products za ndevu. Hii ni mojawapo, it's a beard oil. Inasaidia kukuza ndevu, kujaza ndevu, kuzifanya ziwe laini, easy to maintain na zinakuwa nyeusi nzuri. Beard, naomba ile beard oil moja pale Amina. This is really good, this product. They work. Kwa hiyo unapaka tu kwenye ndevu zako kila siku, gradually unakuja unaona matokeo, ndevu zinajaa, zinakuwa zinavutia, zinakuwa amazing, lakini usisahau kuosha ndevu zako na kwenda kuzipunguza ili zipendeze. See, we have lots of beard oils. Yaani hizi ni brand tofauti tofauti, ndio maana pia bei zimetofautiana kutokana na sisi bei tulizozinunua. Kibiashara this is okay. So this is perfect stuff for you guys. Make sure come and get it. Tutakuelekeza. It's simple. Kama unavyopaka mafuta yako, unakuja tu unachukua unapaka kwenye ndevu zako. Kuna shampoo, unaona? Kuna beard wash kabisa. Kwa hiyo unanunua full package, your beard wash and your beard. Kwa hiyo unaoshea ndevu. Ina condition as well. Kwa hiyo ndevu zinakuwa laini and easy to manage. And hata mtu akikugusa, you know ndevu, it's sexy man. So yeah, tuna shaving gels pia za aina mbalimbali, makampuni mbalimbali. Hii unatumia, inasaidia kuzuia vile vipele vya kunyolea. So you use this before you shave and then you use kitu kama hiki after you shave.
Saidia vipele vya ndevu visitokee. Wale ambao mnapenda, kuna shaving powders hizi hapa. Hii ni powder unachanganya I think na maji and then you use, inatoa tu nywele, haina makorokoro mengi. Wengine wanaipenda, unakuwa very smooth, inazuia pia bumps. Hii hapa cream yake, hii ni shaving cream kama ile nilikuwa naelezea pale ya wanawake. Hii unapaka kichwani, unakaa baada ya muda you wipe with a towel, nywele zote zinakuwa zinatoka. Wenye vipara tumia hii. Kwa kipara kinakuwa nice and soft. Kwa tunazo products za wanaume, wale wanaopenda nywele zenye wave. You know, wanaume hampakagi mafuta kwenye nywele wengi, but it's good to condition your hair, nywele ziwe nzuri, laini, za kuvutia. Mnaona wa Black Americans nywele zao zinavyokuwa nzuri, they use these products. Kwa sababu yani always ukipaka mafuta yako nywele kila siku unaona tofauti kubwa sana. Nywele inakuwa ina moisture. Haya mambo sio wanawake peke yetu, na wanaume muyatumie. We also have, yeah, I think wote mnaielewa. These are condoms. So take care of yourself and use one. Tuna shower gels nzuri, zinanukia, ukitumia kuogea, yani mwili unakuwa amazing kabisa. Then tuna lotions. Sasa kwa mfano kama hizi unakuta hii ina shea butter. Shea butter na wamekuandikia hapa deeply conditioned for skin. Kwa hiyo ina condition skin vizuri. Ina shea butter ni butter, kwa hiyo ina mafuta zaidi. Kwa kama una ngozi very dry, this would be really good for you. Hii overnight repair. Ukilala usiku ndo wanasema ukipaka products zinafanya kazi vizuri zaidi. Kwa kama ngozi yako mchana imepitia dhoruba sijui nini, this is good, unapaka usiku unalala. Kwa ngozi kila siku usiku inakuwa inajitengeneza. Kama una ngozi ambayo iko very sensitive, inawashawasha, ina allergies, aloe vera is always a good thing to use. Hata aloe vera gel. So kitu kama hiki, kama una ngozi ambayo iko very sensitive, this is good. Hii ina kama ngozi yako kavu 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 kavu, unakaa sehemu zenye upepo nini nini, this is good, ultra healing. Kwa kila product inajielezea, ukisoma utaelewa, and when you use them they really do work. Shea butter hii ni product mara nyingi inatokaga Ghana, lakini ni brand tofauti tofauti, ndio maana unaona package ziko tofauti. Shea butter is like a magic cream. The smell sometimes sio nzuri sana, but it works a lot kwa ngozi, kwa nywele, kwa scalp. Scalp is ngozi ya kichwa. Yani it helps yani inafaa ngozi inakuwa laini, ngozi inakuwa smooth, inatoa stretch marks, inaondoa makovu, inasaidia watu wengine wenye chunusi wakipaka zinatoka. Yani ni kama a magic oil. Ndio maana unakuta Waghana wengi ukiangalia ngozi zao they're very good. They use this. This is the magic thing they use, Waghana. West Africans wengi wanapenda kujichubua, lakini Ghanaians don't wajichubui chubui sana. Shea butter is really good. Na Tanzania tunayo cocoa butter ambayo iko hivi, lakini Tanzania bado we are not very good with making things. I think huko mbeleni, kwa sababu the industry inakuwa sasa hivi watu wanapenda vitu natural, itafika point na sisi tutaanza kutengeneza products zetu kama hizi. Kuna sabuni za hii African Black Soap pia ni kama magic soap. Iko aina hii, iko hii hapa, iko yani makampuni mbalimbali wanatengeneza, lakini ni kitu hicho hicho kimoja. This soap, tatizo lolote lile la ngozi, ukiwa na black soap it works much. It will treat your problem. Na ni nzuri kwa watoto na wakubwa, na nyingi ni wanazitengeneza organic. Black soaps are good. Hii Dudu Osen is also black soap. Ziko nyingi hapa, tunazo nyingi, lakini tu package ziko tofauti tofauti. Yani ni sabuni nzuri sana sana kama una chunusi, all skin types.
Lakini kama una matatizo ya ngozi, yani it works, it does everything. Inaondoa na ngozi yako inakuwa very nice. Haichubui, haifanyi chochote, but it's amazing. Kwenye sabuni, kuna sabuni tu za kawaida za kuogea. Kuna sabuni zingine ziko hapo zinajielezea zinafanya kitu gani. Kwa wale ambao ngozi zinakuwa very dry, tunashauri utumie exfoliating soap. Exfoliating soap ni sabuni kama scrub ambao inasaidia kuondoa zile dead skin cells. Kwa hiyo ile ngozi ya juu inatoka, na unashauriwa ku exfoliate at least mara mbili au tatu kwa wiki mtu yoyote, kwa sababu dead skin inasababisha tunapata chunusi, ngozi zinakuwa hazikai sawa. Kwa hiyo ukitumia exfoliators ni kama scrub. Exfoliating is scrubbing. Kwa hiyo unakuwa unajisugua, kwa hiyo ule uchafu unaotoka ndio dead skin. Kwa hiyo ngozi mpya inajitokeza. Kwa hiyo katika process zako zote za kupaka macream na malotion, you have to exfoliate ili ngozi iwe inakuwa fresh. Tuna products za nywele for all hair types. Nywele natural, nywele zenye dawa na nywele aina zote za kizungu, za Kiswahili, yani all hair types ambazo ndio hizi hapa. Nywele aina gani? Kwa mfano hawa Mielle wana vitu vingi vingi sana, lakini wanakuandikia hapa for dry and curly hair types. Kwa maana hizi ni nywele ambazo ni natural hair na nywele ambazo ni kavu sana. Ukija utashauriwa na kuonyeshwa what you can use, na zote zina bei tofauti kutokana na bei wanazotuuzia wao wenyewe, lakini product nyingi, nisiwadanganye, they do the same thing. Sometimes una hela yako, you just want something expensive, lakini unaweza ukatumia the cheaper one, it will work the same. Ni branding na bei tunazonunua ndo zinasababisha bei zinakuwa, hii inakuwa bei hii, hii inakuwa bei hii. Nakumbuka kila mtu ananunua vitu sehemu anazojua yeye. Kwa bei unaweza ukaikuta zuri, kwa hivyo ukaenda kwingine ukaikuta vingine, wala huibiwi. That is biashara and that is life. Lakini hii product unaweza ukakuta hata hawa wana the same thing, lakini bei zao ziko tofauti, they do the same thing. The only thing ni majina. Kwa hiyo tusipende kukariri vitu ambayo mi naona ni tatizo kubwa sana kwetu sisi. Yaani mtu ukikariri sijui Cantu, basi watu wote anakuja anataka Cantu. Tuna product kama Cantu zipo, zingine zinafanya the same thing. Kwa hiyo try kujaribu vitu vingine vipya, utaona utofauti wake. Tofauti na perfume. Perfume zinanukia tofauti. Product nyingi zinafanya kitu hicho hicho. Accessories za watoto, vibanio vya watoto na watu wazima kama mnavyoona hapa, tuna kope na gundi zake za kubandikia. Kama unataka kufanya mwenyewe, kama unataka tukubandike, tunatoa hiyo huduma pia. Bei zetu zinaanzia 20,000 mpaka 200,000 kutegemea na aina ya kope unaotaka kubandika. This I always talk about is a magic brush. Hii Tangle Teezer. This is super magic. Nzuri sana kwa nywele, hasa nywele natural. Hii brush inasaidia nywele kuchana nywele kiurahisi sana kwa watoto especially wanaolialia kuchana nywele. Mtoto hatalia, labda tu kama kilizi, lakini this is really good. Yani it's magic, it's a tangle, it's magic, magic, magic. It's very good. Ina detangle, inaachanisha nywele zilizofungana kabisa. Yani unaona kabisa mtoto halii. Pia tuna sponge za kuogea. Hizi ni sponge sawa, zipo kila sehemu, labda ukienda popote unazikuta. These are ni very durable, ni nzuri na zinafanya kazi vizuri. Hizi ni exfoliating gloves, ile process niliokuwa nasema ya kujiscrub. Hizi gloves will do the magic for you. Unavaa mkononi, unapaka product yako, ukijisugua unaona ule dead skin yote inatoka. Tuna accessories, mikasi, Vifaa vya kucha, nyuzi za kusukia, and also tuna products za wakina mama hapa ambazo zinajielezea zenyewe. You just come here, tutakushauri. Products za nywele zinaendelea kama mnavyoona, we have lots of them. Ndio maana nasema products za nywele ni nyingi mno na kila mtu anatengeneza. Yaani huyu anatengeneza hiki, unakuta kampuni hii nayo inamuiga yule, lakini anaweka jina lake. Ndio maana nasema try to be a bit explosive, msing'ang'anie kitu kimoja kwa sababu vitu vingi vinafanya kazi hiyo. Hii ni one of the detanglers. It's very good. Unampaka mtoto and then unamchana, nywele zinalainika zenyewe, anakuwa hasumbui. Hii ni mojawapo, zingine ziko pale section ya watoto, na detanglers nyingi wanaweka kwa watoto kwa sababu watoto ndio wenye tatizo kubwa. Kwa unakuta ziko section ya watoto product ambazo ni za kudetangle nywele. Tuna mashine za kunyolea kama mnavyoona kwa ajili ya kaka zetu, the best machines in the market, Andis, tuna Wahl. These are some of the best, best, best machines you can get in the market. Tunazistock hapa na zitakaa kwa muda mrefu hata ukitumia kwenye biashara yako. Sio unanunua kitu leo, kesho kimeharibika. These are really good and durable, hizi machine zote, na toka tumeziuza hatujapata complain yoyote kwa wateja wetu. There's one ilikuwa faulty, ni kawaida vitu vya umeme waga vinakuwa vina matatizo, tulichukua tukawarudishia wenyewe, tuliponunua akatupa nyingine tukampatia mteja wetu. Kwa hiyo tuna hiyo service pia, kama ukinunua kitu ukikuta ni kibovu, labda hapo hapo like in one week tunaweza tukasaidia ku exchange ukapata something else. Yeah. Tuna saluni yetu na spa, our beauty clinic iko hapa hapa ndani ya duka. Kwa hiyo ukifika Zuri ukiulizia utaonyeshwa, lakini iko hapa. Karibuni. Karibuni Zurii Beauty Clinic and Spa. Hii ndio reception yetu. Ukija unapokelewa na mrembo wetu Irene ambaye atakuhudumia na kukupa maelezo yote unayohitaji kuhusu spa na saluni yetu. Tuna products zetu hapo ambazo tunauza ambazo ni professional products. Baada ya kupewa huduma zetu saloon na spa, mara nyingi huwa tunashauri products kutoka kwenye kabati hili hapa ili tuweze kukufuatilia kiurahisi, kwa sababu ni vitu ambavyo sisi tunavimanage na tunavifahamu zaidi kwenye upande wa spa na saloon. Sehemu ambapo tunatoa huduma kwa wateja wetu kwa ajili ya nywele, rangi, kusuka, yani vitu vyote vinavyohusiana na nywele. Tuna kiti chetu cha massage hapo. Kama umekuja umechoka, unahitaji just a quick massage, tutakuhudumia kwa massage ya haraka haraka, just a quick massage. Huku ni quiet zone, sehemu ambako tunafanya treatment zetu zote, massage, facials zinafanyika huku, pamoja na chumba chetu cha kucha, pedicure and manicure kiko huku pia. Hapa ndo chumba chetu cha manicure and pedicure. Kama sasa hivi mnaona kuna mteja anahudumiwa hapa. Now we're going to our treatment rooms. This is one of the treatment rooms. Hapa ni chumba ambacho tunakitumia kwa huduma ya kufanyiwa facials na massage pamoja na makeup. Ukija hapa uta relax kwenye kitanda chetu wakati unahudumiwa kama kwenye makeup. Tuna machine za kisasa kabisa kwa ajili ya treatment mbalimbali. Hii ni infrared light ambayo inatumika kwa treatment mbalimbali za facials au kipindi unafanyiwa massage. Hizi taa ni tiba. Kwa hiyo wakati unahudumiwa zikiwashwa zitakusaidia mambo fulani fulani katika mwili wako ambayo utashauriwa na the beauty therapist anayekuhudumia exactly what you want and do.
So chumba kinakuwa katika mandhari hii with a little bit of music so you can relax. Na hapo hapo tuna bafu na choo, so ili uweze kupata comfort ya kufanya mambo yako yote hapa hapa. Kwa hapa tunafanya pia waxing. Hii ni mashine ya wax na hizi ni products zinazotumia kwenye waxing. Hii pia ni mashine nyingine ya treatment ambayo inasaidia ku dissolve mafuta. What do they call it? It's a massage machine, lakini inasaidia cellulite. Kama una cellulite. Cellulite ni mabunye yale yanayotokea kwenye mapaja. So if you come here you can get that treatment from us. Ikakusaidia kurudisha ngozi yako katika hali nzuri, kwa sababu mara nyingi ina build up kwenye mapaja unakuta ni fat. Kwa hiyo hii machine itakusaidia. Maybe siku nyingine Zamaradi atakuja ataturekodi wakati tunafanya hiyo huduma ili muone. Kwa hiyo tuna masaji za aina mbalimbali, tuna hot stone massage, tuna aromatherapy. Hot stone ni ile ya kutumia mawe yanakuwa heated kwenye chombo and then you use them. Pia ni mazuri, kuna treatment mbalimbali yanatumika. Kuna aromatherapy ambayo ni mafuta, kuna ambayo ni sports massage kwa wale watu wanaoenda mazoezi. Inatumia nguvu kidogo, it helps the body, mwili maumivu, sijui nini. Tunafanya pia hiyo. Tunafanya na Swedish massage ambayo ni massage tu ya kawaida. Tuna massage za aina mbalimbali. Kuna Thai herbal massage ambao unatumia products, unatumia dawa ambazo ziko humu. Hii ni Thai, some Thai herbs ziko humu ambazo zinasaidia. Kwa mfano unaumwa muscles, unaumwa labda mgongo, hii kitu itakusaidia sana. Ukija hapa ulizia for Thai massage, you get this amazing massage na tiba herbal, sio mambo ya hospitali. Hii ni just herbal ambayo itakusaidia. Huyu anaitwa Lydia Mwangi, ni mwalimu katika chuo chetu Zurii Beauty Academy na ndio mkuu wa chuo chetu Zurii Beauty Academy. Madam Lydia is a very qualified beautician. She's a cosmetologist. Amesomea sana vitu hivi na ana experience ya muda mrefu sana. Kwa hiyo naomba niwakabidhi ili muendelee naye awaelezee vitu vingine ambavyo mimi binafsi sikuvisomea, lakini anavifundisha na anavielewa zaidi.
So natembeza katika madarasa yetu, tunafundisha vitu courses tofauti na madarasa pia yako tofauti. Kwa hiyo naomba tuanze na the main class ambayo tunafundishia theory. Hili ndio darasa letu. Hii ndio main class yetu, ndio tunafundisha theory. Kama unavyoona hapa kuna viti vya wanafunzi. Wakitoka hapa, kwa mfano kama ni somo la skin care, wanaanza kufanyia mazoezi hapa kabla waende kule in the main spa. Hapa tunafundisha theory, tunawafundisha wanafunzi yani anatomy and physiology, yani anatomy ya mwili. Kwa mfano ngozi, kabla waanze kufanya practicals, facials na nini, lazima kwanza waelewe ngozi ni nini. Kwa hiyo kama hapo unaona kuna hiyo nani skin structure. Tuna manicure pedicure. Pia manicure pedicure lazima waelewe nini iko chini ya hiyo kucha ambao wanapaka rangi. Kwa hiyo wanasoma anatomy ya mguu, mishipa ya damu. Alafu pia tukiendelea tuna somo la massage. Lazima pia wanafunzi waelewe kwamba kuna madhara ambayo yanaweza kutokea mtu akifanya massage kama hayuko qualified. Kwa hiyo lazima waelewe damu inatembeaje kwenye mwili, muscles za mwili, wapi uweke pressure, wapi usiweke pressure. So tuna take through all the anatomy ya mwili.
Naitwa Sabrina Ismail, ni mwanafunzi wa Zurii Academy. Nimeanza tangu nipo hapa, nipo tokea miezi 4 na mpaka sasa hivi tunaendelea kujifunza na mambo ya urembo. Hivyo karibuni wote wasichana wenzangu, karibuni. Nimejifunza zaidi urembo, vitu vingi, skin care, hair, pedicure, manicure, wax, yani kila kitu kuhusu urembo mjifunza, na nimepata vitu vingi.
Hapa ndio tunafundisha wanafunzi wetu kuweka kope, microblading, kutinda nyusi, yani anything to do with macho tunafanyia kwenye hiki chumba. Karibuni. Wanafunzi wakishamaliza kule skincare huwa tunahamia hapa. Hapa wanajifunza mambo ya kuweka kope. Kama hapa Nicole anaweka kope moja moja, so lazima wajifunze kushika hizi tweezers, kuzibalance kwenye dami kabla wahamie kufanyiana wenyewe kwa wenyewe. Hiki chumba pia tunafanyia microblading. Microblading is the current, is the in thing now for eyebrows. Watu ambao wana nyusi chache, tuna eyebrows chache, tunaweka pigment. Ni kama tattoo lakini sio tattoo, kwa sababu tattoo inawekwa deep kwenye ngozi. Hii inakuwa pigment, haiendi sana kwenye, haifiki hata kwenye dermis. Inatoka baada ya miaka 2. Unlike tattoo inakaa miaka 10 na. So ikishaanza kufade, anakuja tena tunamuongezea pigment, anaendelea ku. Kwa hivyo unaona hii taa inamsaidia kuona zile kope moja moja. Hapa ndio tunafanyia kucha, manicure, pedicure, acrylics, gel, everything about nails tunafanyia hapa.